Kanisa la kwanza walifundisha wakaelewa, na Yesu vile aliwacha kanisa kwanza ukisoma pale nasema kwamba msitoke nini Yerusalemu, na wakarudi mahali ambapo wanatulia na wanamngojea Mungu peke yake. Haleluya. Wakatulia na mawazo yao yakatulia. Hata kama walikuwa na biashara, zile biashara zikatulia. Haleluya. Hata kama walikuwa na safari za kwenda mbali na kurudi, zile safari zikatulia ili wapate kile kitu Mungu alikuwa anataka wapate. Na Biblia inasema nini? Wakangoja siku 9, siku ya 10 wakafanya nini? Wakapata. Maana waliambiwa msijaribu kutoka Yerusalemu kama hamna nguvu. Haleluya. Na hiyo ndio kanisa la Mungu. Na wakaambiwa msianze Samaria, maana Yesu alikuwa anajua kabisa Samaria kulikuwa na waganga wazito na hawangeweza. Kulikuwa na ndio yule mama Msamaria alikuwa huko, ule mwenye kupaka kucha mpaka macho mpaka ndani anapaka nini rangi. Haleluya. Yesu alikuwa ameshajua hawataweza, na ndiposa waliambiwa mpaka wapokee maagizo. Na kanisa likishapokea maagizo, hakuna siku watu watateseka katika kanisa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unakuta kama mimi wanasomaga Biblia sana na mpaka ninajua. Unaona Samaria kuna ile Simeoni Petro mwanafunzi wa Yesu huyu ndio alikuwa apostol. Kuna Simeoni mchawi. Simeoni wangapi? Kuna Simoni Petro mwanafunzi wa Yesu ambaye ndio alikuwa apostol, alafu kuna Simoni mchawi aliokokaga, alikuwa mganga huko hatari, mpaka watu walikuwa wanamfuata wanajua kwamba ndio Mungu. Na ile roho sasa alipookoka, alipoingia akaona vile Simoni Petro anaombea watu na vile akipita namna kivuli kinaponya watu, basi kwa sababu alikuwa amezoea mambo ya pesa pesa, kuhonga honga, bwana neka na mtu kumbikire mkono bwana na nipate kipao. Bwana sio sana. Sasa ndipo mimi wanaeleza kanisa waweze kuelewa. Kama umepewa huduma na Mungu, huduma ya Mungu haizuiliki. Haleluya.